لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kundi letu la mahujaji limeweza kufika salama usalimini. Kwa kweli tunashukuru. Kikundi cha taasisi ya Al-Ikhlas ndio kilichoanza mwanzo, ambapo wamefika ni 64 pamoja na viongozi wao. Changamoto ni za kawaida zilitokea kwa sababu tunajua kutokana na tatizo lililotokea la kusafiri na ndege ndogo ambayo ndege kubwa imefikia Dar es Salaam, imebidi wachukue boti kwa kutoka airport kuja hapa, ambapo walifika airport kule saa 12:45, lakini wameweza kuingia boti saa 6:30 wakawafika hapa kwetu saa 8:15. Tunashukuru tumeshirikiana na vyombo vya habari pamoja na taasisi yenyewe, vipimo vyao wamefika salama. Alhamdulillah, kwa kipindi hichi hakuna mgonjwa, hakuna mtu yeyote aliumia, hakuna mtu yeyote alifariki. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na baraka, na tunaendelea kuwapokea wengine. Kesho tunazo ndege 2 alfajiri. Kwa hivyo tunawaomba Wazanzibari wote tuzidi kushirikiana na wenzetu kuja kuwapokea kama tulivyowasindikiza.
Nashukuru katika wale waliojaliwa kwenda hija mwaka huu, na mimi ni mmoja katika kikundi cha Ikhlas. Tumeondoka hapa tarehe 2 tukaanzia Madina. Madina ni ziara tu kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemzuru, tumemtolea salamu, tumezuru katika sehemu ya makaburi ya Waislamu inaitwa Baqiu, alafu tukenda msikiti unaitwa wa mwanzo uliojengwa Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama tu akahamia Madina. Kuna msikiti wa Masjid usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Tumefika hapo kwa kupokewa kwa shangwe. Tunashukuru kwa Waislamu wamefurahi, na nyinyi pia wanahabari mmefurahi. Allah atujalie kama tulivyoomba kule kwa viongozi wetu pamoja na nchi yetu na Waislamu, basi na hapo inabidi tuombe hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie tupate usalama, amani idumu katika familia zetu, amani idumu katika mawilaya yetu, amani idumu katika mikoa yetu, pia amani idumu katika serikali yetu, pamoja na Mheshimiwa Rais alituambia kwamba mwakani huenda ikawa tutaondokea Zanzibar na tutarudi Zanzibar. Na leo katika tulipoomba dua nilisema hilo, kwa kuondosha huu usumbufu tukifika Dar es Salaam, tumefika toka saa 12, jua limetuamkia saa 12, lakini tulipoona ndo tukaamua tuje kwa boti. Allah tujalie nchi yetu iwe na amani. Allah tujalie viongozi wetu wawe na amani, wapende raia zao kama tunavyowapenda sisi.
Nilikuwa miongoni mwa mahujaji ambao tulitoka Zanzibar kupitia taasisi ya Al-Ikhlas na tukaondoka hapa takriban tuna kama siku zaidi ya 20 tukiwa mjini Maka pamoja na Madina. Kwa kweli tokea tulipoanza safari hadi tumerudi hatujapata usumbufu wowote wa safari, isipokuwa changamoto iliyojitokeza ni kwenye masuala ya hali ya hewa. Hali ya hewa ambayo si rafiki kwa Wazanzibari iliyojitokeza maeneo ya Maka na Madina ambapo joto lilikuwa kali. Lakini kwa kuwa na sie hali ya yetu ya hewa ni ya joto joto, haikuwa shida sana kwa sie. Tulifanya ibada kama ilivyopangwa na tushukuru kwamba sisi yawezekana ikawa ni kundi la mwanzo kurejea nchini. Kwa kweli hali za afya zetu sote tuko vizuri sana.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.